Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze tu kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Mange Kimambi, AUNTY EZEKIEL na SHUU SALUNI. Moja ya issue ambayo Mange Kimambi amekuja na kutusogezea, amewavua nguo wawili hawa kati ya AUNTY EZEKIEL na SHUU SALUNI. Amekuja na kuanika uchafu wao ambao wanaendelea kufanya, na amekuja akaandika hivi kupitia app yake ya Mange Kimambi app. Amekuja akaposti picha zao safi kabisa ambayo ni AUNTY EZEKIEL na SHUU SALUNI. Amekuja akaposti na kuandika hivi: AUNTY EZEKIEL na SHUU SALUNI. Habari iliyotufikia usiku huu ni kwamba SHUU SALUNI ambaye hapo nyuma tuliripotiwa kuwa anamsaga na kumhudumia Queen Darleen, kwa sasa anamsaga na kumhudumia AUNTY EZEKIEL. Wo? Yes. Unaambiwa Shuu kwa sasa anamsugua AUNTY EZEKIEL watu kisimi hadi anamsugua AUNTY EZEKIEL wa watu hadi kisimi kinawaka moto. Ila huyu SHUU SALUNI jamani amezidi. Yaani mastaa wote wakienda pale kushona nguo anataka awavue chupi. Wenye njaa zao ndo wanakubali. Ila unaambiwa anajua kutekea zaidi ya mwanaume. Impa kisimi chako anakulipia kodi ya nyumba, pocket money, kila kitu. Alafu anti hii michezo alifundishwa na Wema Sepetu tena wo, mpaka Mose Iyobo alikuwa anajua kuwa Wema anamsaga mke wake, akawa anagombana na AUNTY EZEKIEL. Aache hiyo tabia na Wema. Kama namuona Queen Darleen roho inavyomuuma, danga lake kubebwa na AUNTY EZEKIEL. Wo, hayo ndo alikuwa ni maneno ya Mange Kimambi kupitia app yake ya Mange Kimambi app. Amekuja na kuwavua nguo hadharani, lakini wadau mbalimbali na wenyewe wamekuja akaendelea kuzungumzia issue hii, kila mmoja akiweka komenti zake safi kabisa katika app hii ya Mange Kimambi, na sisi tukasema isiwe kesi, acha tushare nao mawazo kwa kupitia komenti zao. Tutapitia komenti ya kila mmoja ambayo ameandika, na wewe nakusihi uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini wadau mbalimbali walianza kuweka komenti katika app hii ya Mange Kimambi. Huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: alafu nimekaa nikatafakari sana kuhusu hizi habari za mastaa kusagana na kufilana. Hivi mnajua Mange anaongea kama kuchekesha au anaongea labda tunaweza sema anawaonea wivu, ila hii dunia ni duara, ipo siku yatajidhihirisha na watu watabaki midomo wazi na kusema Mange alishaongea. Wo. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: ka mitako hiyo si wawapate tu wanaume wajifirie, achana nayo hiyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, anza kwa kuandika hivi: ila maisha bana. Kwa hiyo huyu mwanamke aitwaye Shuu ameamua kabisa kuwa liwalo na liwe, inyeshe mvua liwake jua, yeye atafia kwenye kisimi na hela anahonga kabisa ili akoboe mtu kudadeki. Hivi utamu wa mwanaume mweusi hajawahi hata kuonja kwa bahati mbaya. Ila mnaomtumia meseji hizi habari, mnaomtumia Mange hizi habari, jitahidini sana mtuletee ushahidi wa meseji, picha au kivideo. Sasa mkoboaji maarufu hivi mnakosaje ushahidi hata wa maandishi? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kumbe Wema ni kweli alikuwa akisagana. Kumbe Wema ni kweli alikuwa akisagana. Jamani, kwani ni kweli ushabiki unaishia hapa hapa? Kumbe kweli, sorry, kumbe Wema ni kweli alikuwa akisagana. Jamani, kama ni kweli ushabiki unaishia hapa hapa. Wo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, matapishi matupu. Lakini huyu anti si ana mwanaume jamani. Lakini huyu anti si ana mwanaume jamani. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake akasema kwamba wanaume wa kuwasugua hawa wanawake wameenda wapi? Wanaume wa kuwasugua hawa wanawake wameenda wapi jamani? Lakini enzi zile walikuwa wanapiga zesemu we anti na Kajala. Enzi zile walikuwa wanapigwa zesemu Wema, anti na Kajala. Wow. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yani hiyo kauli ya kisimi kuwaka moto Mange unaipenda, akaweka emoji za kucheka. Oh, da kisimi kimewaka moto, lakini anilambe na mimi. Lakini wapo wi yala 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 Mwenyezi Mungu. Hii ni Sodoma na Gomora sasa. Lakini muda mwingine hizi habari huwa Sizikubali kabisa. Lakini Mange jamani, akaweka emoji za kucheka. Ndio maana mimi ni mteja wa kudumu humu, maana unanipunguzia stress mpaka kinawaka moto. Akaweka emoji za fire. Lakini huyu SHUU ni moto wa kuotea mbali kabisa. Watu wameweka komenti nyingi sana, na wewe nakusiweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.